Januari 3 mwaka huu 2025 nilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab, shule iliyopo wilaya ya Bagamoyo. Viongozi hawa walitoa taarifa ya kutengenezwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwa picha mjongeo za utupu zenye maudhui machafu ya kimaadili, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi. Picha hizo chafu na zisizo na maadili, waliotengeneza waliunganisha picha hizo na baadhi ya majengo ya shule ya sekondari ya Baobab ili kuiaminisha jamii ya Watanzania na umma kwamba vitendo hivyo vinafanywa ndani ya shule hiyo ya Baobab. Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani limefanya uchunguzi wa kina wa kiweredi kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine na limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye uchunguzi wa kitaalamu ulibaini na uliweza kumfikia na kumkuta na picha hizo pamoja na kifaa cha elektroniki ambacho kilitumika kusambazia picha hizo chafu. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani linaendelea kuwasaka watu wengine ambao bado hawajakamatwa katika mtandao huo, ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wamehusika katika kutengeneza na kusambaza picha hizo mjongeo. Akachukua picha ya jengo lile akalibandika, sio naeleweka eh? Akalibandika na kuisambaza kama vile ni wanafunzi wa shule hii. Lakini hata mazingira ya ndani hayaendani na picha ambayo inaonekana. Ile ni single bed, lakini wale wanatumia double decker. Yako mazingira mengi ambayo ni tofauti. Kwa hiyo kilitusukuma tufanye uchunguzi na ndipo tukafikia kumkamata mhusika, na mahojiano yetu yanaendelea, na pindi jalada litakapokamilika litafikishwa kwa wenzetu kwa ajili ya kuandaliwa mashtaka na kufikishwa mahakamani.
Kwa upande wetu kama taasisi tumeathirika sana. Tumeathirika kwanza, shule hii bila wazazi shule haipo. Wazazi ndio wanaoleta shule, watoto shule. Kwa hiyo bila wao Baobab isingeweza kusimama. Kwa hiyo wazazi walipata taharuki kubwa, na tulipokea simu nyingi, maswali mengi, walimu waliulizwa, wakuu hapa, viongozi. Nadhani simu zilikuwa za moto sana kwa kipindi kile. Lakini tulijitahidi kadri tulivyoweza kuwaelewesha, kuwaelekeza wazazi kwamba tukio hilo halijatokea hapa shuleni. Watoto wako majumbani na watoto hawako shuleni. Kwa hiyo tuliwaomba wawe na utulivu, lakini pia tuliwafahamisha wazazi watulie, kwa sababu tuliamini tumeripoti sehemu iliyo salama, jeshi la polisi lilikuwa linafanyia kazi.
Alphonse Kamisa ni makamu mkuu wa shule taaluma mkondo wa wasichana. Shule ina wanafunzi takriban 1700, 1700 ndio jumla. Wanafunzi wavulana wako 730 na waliobaki zaidi ya 1000 ni wasichana. Baada ya matukio haya kutokea, sisi wenyewe kwa sababu mmeshasikia ni mambo kibiashara, kwa hiyo tulijua kwamba hata turn up ya wanafunzi na timing yake ilikuwa ni mbaya, kwa sababu Januari ndio muda ambao wanafunzi wanaripoti. Kwa hiyo tukasema hapa sasa, hapa ndio tumepigwa penyewe. Lakini cha ajabu, Januari imefika siku ya kuripoti, wanafunzi wameripoti kama ilivyokuwa.
La kwanza tumeliachia jeshi la polisi lifanye, lakini hata sisi tukisema tuwe na utaalamu wetu hatuwezi tukaenda beyond jeshi la polisi. Kwa hiyo kila linalofanyika katika hilo, kuna mambo tunaweza tukafanya wenyewe, lakini kuna mambo lazima tunahitaji jeshi la polisi litusaidie. Na ndio maana baada ya taharuki hii ilipotokea, tulipeleka kwa jeshi la polisi tukatoa taarifa. Sisi kama shule au kama taasisi hatuwezi tukasema tutalizuia hii, kwa sababu wanaofanya hawa hawapo shuleni, hawapo kwenye mazingira ya shule. Kwa hiyo mtu atafanya huko aliko, na sisi kumfikia inabidi lazima tutumie mkono mrefu wa serikali ambao ni jeshi la polisi.